Sauti ya wanachama wa CCM. Wanasema wekeni Wasira kwa sasa ndiye atapambana na hawa watu. Kwa hiyo nawashukuru sana, yaani kwa kweli ndio maana nilimwambia mwenyekiti kwenye mkutano, mlimsikia, mlikuwepo, kwamba sauti ya watu ni sauti ya Mungu na kwamba Mungu amemwezesha kuniweka mimi kwa wakati huu. Na mimi nataka kuambia wanachama wa CCM, huu ni mwaka wa uchaguzi, na baada ya uchaguzi tutaendelea kujenga chama hiki, lakini siwezi kuangusha, nawaambia. Na nyinyi wanachama wa CCM na viongozi wetu katika ngazi zote, msikiangushe chama chetu. Nasema haya kwa sababu wakati mwingine tunashindwa kwa sababu ya kukosa umoja. Sisi watu wengi, katibu anasema kuna wanachama 600,000 na tunaendelea kuandikisha. Hiyo ni asilimia karibu 40 ya wapiga kura wote wa Dodoma. Sasa kama unaweka watu kugombea hapa Dodoma, wanaanza na asilimia 40 kwanza kibindoni, alafu wanatafuta iliyobakia kutoka kwa wapenzi wa chama chetu na wale ambao wanaona matunda ya kazi yetu. Sasa mnashindwa kwa jambo gani? Mnashindwaje? Hey, watu wa ajabu kweli. Una kadi ya CCM, umejiandikisha, na wewe ndiye askari wa mstari wa mbele katika kuvusha chama hiki. Sasa unashindwa kwa nini? Ndio maana kwenye mkutano mkuu wakati nazungumza juu ya kushika dola, niliwaambia kushika dola na kushinda lazima, kwa sababu tunao wanachama katika Tanzania nzima sasa hivi ninavyoongea milioni 12,500,000 walioandikishwa katika daftari, na wapiga kura wako 31 milioni. Sasa tunaanza na 12 milioni kwa urahisi, alafu tunaenda kwa wapenzi wetu wanajaziliza, alafu tunatangaza, tunawaacha wale wanachezea ndevu, sisi tunaendesha dola. Nataka niwaambie hayo ndiyo mambo nataka nianze nayo. Kwa nini tunataka kushika dola? Watu wengi hawaelewi dola, hawaelewi kwa nini tunataka kushika dola au kuendelea kuongoza dola. Sisi ni Chama cha Mapinduzi tuliounganisha TANU na Afro Shirazi. Mimi naisema na nyinyi, nilikuwepo wakati tunaunganisha TANU na Afro Shirazi. Nilihudhuria vikao vilivyounganisha TANU na Afro Shirazi. Mimi nilikuwa natoka TANU na wenzetu wanatoka Afro Shirazi. Tukaamua kuvunja vile vyama, sio kwa sababu ilikosea, kwa sababu umoja kwetu ni jambo muhimu kuliko jambo lolote lingine. Lakini misingi ambayo imejenga chama chetu ni misingi inayotaka maendeleo ya watu yapewe nafasi kubwa zaidi. Iko chama kimoja sitaki kukisema, huwa kinatembea kinasema sisi ndio Nyerere alisema chama bora. Wanamsingizia Nyerere. Leo niwaambie Nyerere alivyosema, nilikuwepo. Aliposoma madhumuni yao akasema kweli hiki ni cha upinzani, sio bora lakini cha upinzani. Kwa sababu sisi tunasema binadamu wote ni nini? Ni sawa. Wao wanasema si sawa. Hata wanyonge washindane na wenye nguvu. Wewe kiwete atashindana na mwenye miguu? Haiwezekani. Kwa hiyo kama wewe ndio unapanga mashindano, lazima viwete washindane viwete kwa viwete, na wenye miguu washindane na wenye miguu wenzao.
Ndio maana Mwalimu asema hiki ni chama cha upinzani kweli, hakiamini kila ambacho CCM inaamini. Hayo ndiyo alikuwa anasema. Sasa akisema anasema amesema ndicho bora. Hicho kama kingekuwa bora sangejiunga nacho. Sasa tunataka kushika dola kwa sababu tuna sera zinazosimamia haki za watu wetu, haki za kuwapa watu wetu elimu, haki za kuwapa watu wetu afya, haki za kuwapa maji, haki za kusaidia teknolojia ya kilimo chao ili maisha yao yawe bora kila mwaka. Sera hizo hazina chama kingine, hamna. Wengine hawa watakuja tu kugombana. Wewe wenyewe hawajashika dola, wameshikana mashati hapo Dar es Salaam. Tukiwapeleka Ikulu watagawana mpaka vikombe. Hatuwapeleki Ikulu. Tuwapeleke Ikulu watu ambao hawajaenda Ikulu na wanagombana kabla haijafika, wataibomoa wagawane. Na Mwalimu alituambia hakuna kufanya majaribio katika mambo ya nchi. Unafanya majaribio, halafu majaribio yakishindwa unafanyaje? Kwa hiyo tunazo sera zinazotuambia hamwezi kuzitekeleza mpaka mmekamata dola. Ndio maana chama chetu kinasema kazi yetu ya kwanza ni kukamata nini? Ndio. Hiyo ndio sababu kwamba sera zile lazima ziendelee. Wengine wanasema mmekaa sana. Na mimi nawauliza, tulipodai uhuru tulipatana na wazungu kwamba tutakaa mpaka lini? Na mkataba uko wapi? Hamna. Sisi tulidai uhuru kufanya mambo ambayo wakoloni walishindwa kuyafanya kwa miaka 70. Wajerumani walikaa miaka 30, Waingereza wamekaa miaka 40. Walipoondoka tulikuwa na wahandisi wangapi? Miaka 70 wahandisi wawili. Ili tupate mamia na maelfu ya wahandisi wangekaa miaka mingapi? Tulipojitawala tulikuwa na mtu mmoja tu ana masters anaitwa Julius Nyerere peke yake. Na aliposimama pale wapi pale Jangwani, wakati ule wa Dar es Salaam, akamwambia mnyoshe mkono mliosoma mara 10. Walikuwa wakiduchu. Akawaambia haya ndio wanayosema tusubiri watu waandae, watatuchelewesha. Tulidai uhuru kwa sababu tulitaka tushughulike na matatizo ya watu wetu. Mwingine anasema hamjafanya kitu. Wengine tunawasamehe, ni vijana. Hawakuwepo bwana, hawajui mambo yalikuwaje. Hivi wewe ukileta leo picha upige mkutano huu, na angepatikana mkutano kama huu wa watu wa Gogo mwaka 1960, ungefikiri hizi ni nchi mbili tofauti. Watu wamebadilika. Nilikuwepo. Tulikuwa tunapita na treni. Wagogo wanakuja na vibuyu kutafuta maji kwenye treni. Maana ikienda imeenda na maji yameenda. Hiyo ndio ilikuwa hali halisi, wala si Wagogo tu. Mimi natoka Mara. Wakina mama walikuwa wanavaa ngozi, mbele ameweka ngozi moja nyingine nyuma, basi matiti yako nje. Miaka 60 iliyopita unatuambia tumefanya nini? Tumebadilisha watu wa Tanzania. Na kazi ya kuwabadilisha na kuwahudumia na kusimamia maendeleo lazima iendelee na haiwezi kukatishwa na watu ambao wana sera. Ndiyo maana dhumuni letu la kwanza kamata dola, tuendelee, tuendeleze mapinduzi. Wengine wanauliza Chama cha Mapinduzi kilipatikanaje? Kwa nini kiliitwa cha Mapinduzi? Mimi mtu wa historia nitawaeleza. Mwaka 64 Zanzibar walipindua. Baada ya maridhiano kushindwa wakapindua. Alafu walipopindua wakaweka decree namba 6, wakasema maridhiano yaendelee sasa. Dhuluma imeondoka. Mwaka 1967 chama cha TANU kilikutana Arusha. Kikapitisha azimio la Arusha linasema tumeonewa kiasi cha kutosha.
Tumenyanyaswa kiasi cha kutosha na tumedharauliwa kiasi cha kutosha. Sasa tunataka mapinduzi. Sasa utapata mapinduzi bila kuwa na Chama cha Mapinduzi? Lazima kuunda Chama cha Mapinduzi kuondoa dhuluma. Kwa hiyo nawaambia tunadai kuendelea kukamata dola kwa sababu tuna kazi ya kufanya. Na rekodi yetu iko wazi. Sio katika Tanzania, Afrika. Wanatujua pamoja na umaskini wa nchi yetu ulivyokuwa miaka iliyopita zaidi kuliko hali ilivyo sasa. Sisi tulisaidia vyama vya ukombozi katika Afrika. Ndio, tuliendesha vita Zimbabwe, tuliendesha huko Mozambique, tulisapoti wapiganaji wa Afrika ya Kusini, na ushahidi wake huko Kongo hapa Dodoma kuna makaburi ya watu waliopigana kutokea kwetu. Hizi ni chama kikubwa, pana vyama vidogo vidogo. Sisi ni chama kikubwa chenye historia kubwa katika Afrika. Lakini vile vile tunayo kazi ya kujenga uchumi, kwa sababu bila kujenga uchumi tutagawana umaskini. Na sisi tunataka kujenga uchumi imara, na hapo kazi kubwa anaifanya Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa miaka 4 peke yake, kutoka kwenye COVID uchumi umekua, na sisi katika Afrika Mashariki sasa tunaongoza kwa kukua uchumi wa nchi. Anafanya mambo mengi bwana. Elimu, hivi ninavyozungumza, Tanzania nzima kwa miaka 4 ya Rais Samia amejenga madarasa 66,000. Na nimesoma hapa Dodoma amejenga madarasa 1,400 hapa Dodoma, mkoa mmoja. Hiyo ni elimu. Kwenye afya amejenga vituo vya afya hapa Dodoma kama 11, lakini zahanati zaidi ya 140 mkoa mmoja, ili kufikisha huduma karibu. Na sio hivyo peke yake, kwenye afya kule ameweka vifaa ambavyo havijapata kuwepo tangu huru. Kuna x-ray mpaka kwenye kituo cha afya, kuna vifaa tiba mpaka kule, na kuna magari ya kubeba wagonjwa wanaoshindikana. Tuambie nchi nyingine unaijua wewe ambayo ina gari ya kubeba wagonjwa kutoka kijijini Afrika hii, utulinganishe. Wanaotupinga sema Dubai, Dubai ni Afrika. Tulinganishe na Afrika wale tulikuwa pamoja. Hata ukitaka kutulinganisha na Dubai, Dubai iko katika nchi zinaitwa United Arab Emirates, ziko sawa. Tajiri katika Emirates zile ziko mbili, Dubai pamoja na Abu Dhabi ambazo zina mafuta. Zile zingine zimejificha ndani ya hizo. Kuna nyingine inaitwa Sharjah, haina kitu, ukienda labda ukanunue spare za magari ya zamani ndio unapata. Sasa kuna historia za nchi hizi na tofauti zetu ziko, hatuzikatai. Lakini Mwalimu aliwahi kusema Mungu ametupa akili, lakini ametunyima mafuta, lakini amewapa wa Nigeria mafuta, sija akawanyimaji akili. Lakini pamoja na kutokuwepo mafuta, tunapiga hatua kubwa na maendeleo yetu. Piga hatua ya uchumi, afya, tunawapa watu wetu maji. Na sasa hivi rais wetu ni mwana mama, anajua sana matatizo ya wakina mama, sijimpo wakina mama. Anatua ndoo mama kichwani. Na kweli ukipita vijijini unakuta wanashangilia, maji yanaongezeka. Umeme katika Afrika sasa tunaongoza. Tumekamilisha kupeleka umeme katika kila kijiji cha Tanzania. Wakati fulani Ghana ndiyo ilikuwa inatangulia. Sisi tumetoka nyuma, tumewavuka Ghana. Na tunataka ifikapo miaka 5 ijayo kila Mtanzania awe ana umeme nyumbani kwake. Mshindane tu kuondoa matembe ili umeme wake vizuri zaidi. Basi.
Tunaahidi, tunatekeleza, au sio? Tunaahidi na tunatekeleza. Sasa ndugu zangu, azimio lile la Arusha lilituambia tunahitaji vitu vine kuendelea. Alisema watu, na watu tunao sasa ni wengi, wameshafika 63 milioni. Alisema ardhi inapungua kadiri ya watu wanafanya nini? Wanavyoongezeka. Siasa safi, siasa safi nayo ya CCM ya kupeleka huduma kwa wananchi na kuinua hali ya maisha yao.